Ndiyo, hakika ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, na ili uendelee kuwa bora kwenye michezo au kwenye mchezo wowote, hakikisha wale nyota ambao walikupambania kwa jasho na damu wanaendelea kusalia ndani ya huo mchezo ili uendelee kuwa bora siku zote. Hivyo ndivyo Yanga wanafanya kwenye hizi nyakati za kumalizia malizia kuelekea kwenye mapumziko. Yes, Young Africans, taarifa zinazozungumza ni kwamba wamemwongezea mkataba beki wao wa kushoto bwana mdogo Nickson Kibabage, kandarasi kubwa kwelikweli ya miaka 3 ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Je, ni sahihi kuongezewa miaka 3? Na kweli alichokifanya kinastahili kupewa hiki? Tutakwenda kusikia maneno mazuri kutoka kwake Nasri Khalfani, chambuzi za kina kwelikweli utakwenda kuzisikia hapa. Lakini kabla sijazungumza naye chochote, wacha nikupe taarifa njema ya kwamba tunapoa nguvu na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae, na zile bati zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu kweli kweli. Ukinunua mabati kwetu bwana, wewe kazi yako moja tu ni kununua bati, alafu swala la misumali, usafiri litabaki kuwa mikononi mwetu. Waranti yetu pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Karibu tuwe sote sako kwa bako, uendelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Nasri mzee wangu, uko vyema?
Vyema, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki, uzima upo.
Alhamdulillah.
Ndio bwana, taarifa za kikachero zinadai ya kwamba mchezaji wa timu ya Yanga bwana mdogo mbavu ya kushoto Nickson Kibabage miaka 3 kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Ni kama tetesi zenye ukweli takriban 60% na zaidi ndani yake. Kwa upande wako, ni mchezaji ambaye amefanya nini kwenye msimu uliotamatika? Na je, anastahili kuendelea tena kuvaa jezi ya Yanga msimu ujao na unaofuata na mpaka utakapoisha mkataba wake?
Haujawa msimu mbaya kwake, umekuwa ni msimu wa wastani, huwezi kuzungumza kwamba ni mzuri kiasi hicho, lakini bado naweza kusema ni mwanzo mzuri kwa kijana mdogo ambaye bado alikuwa hajawahi kuwa na experience ya kutosha ya kucheza kwenye club ambayo yenye fan base kubwa kama Young Africans.
Ndio. Yeah. Okay.
Nafikiri hata kwenye career yake pia inawezekana kwenye soka letu la ndani hakuwahi pia kupata competition kubwa ya nafasi kama ambayo ameipata season hii ilomalizika ndani ya Yanga. Alikuwa anapambania na nafasi na Lomalisa.
Yes.
Lomalisa sio mlinzi wa kirahisi rahisi hivyo, inabidi ujipange kuchukua nafasi mbele yake, lakini nafikiri kwenye game yake kuna vitu vya kuviongeza ili kuendelea kuipata nafasi ndani ya Young Africans. Of course ana speed, kwenye game yake kuna vitu ambavyo vinajirudia ambavyo anaonekana anapenda kuvifanya.
Yeah.
Sio fullback yule ambaye ata overlap sana, ni fullback ambaye anapenda ku underlap, anaingia ndani, na ndio maana kwenye game yake kuna baadhi ya magoli ambayo ameyafunga, lakini final product yake anatakiwa aiboreshe zaidi. Season hii final product yake inaonekana kidogo haijawa kubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo amepewa nafasi nyingine ya kuendelea kubaki kwenye club kubwa. Kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kuendelea kushindana zaidi. Yanga inawezekana wakamletea changamoto nyingine kubwa zaidi, lakini kila jinsi ambavyo unakutana na changamoto ikitokea umezishinda, basi ndivyo jinsi ambavyo unaimarika zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza kuongezewa mkataba, lakini kitu cha pili ambacho kinabaki kwake yeye kama wajibu wake ni kuendelea kupambana zaidi, kujifunza zaidi ili kuendelea kuipata hiyo nafasi ya kucheza ndani ya Young Africans.
Kwako wewe mkataba huu wa miaka 3 ni big yes ama big no kwa jinsi ambavyo ameyafanya hayo ambayo ameyazungumza kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024 ambao umetamatika siku chache tu nyuma zilizopita?
Anastahiki kwa ajili bado ni kijana mdogo na ndio msimu wake wa kwanza, sio rahisi.
Okay.
Wachezaji wengi wakubwa huwa, hata wakubwa ambao wenye profile kubwa wakibadilisha club saa nyingine huwa ina wataka wapate ile adaptation time ili kuconnect vizuri na wenzake.
Yeah.
Mfano angalia hata msimu wa kwanza wa Aziz haukuwa mzuri kama huu msimu huu. Kwa hiyo hata kwa Kibabage ni sio, huwezi kusema ni msimu mbaya, lakini bado unahitaji aongeze zaidi vitu kwenye game yake. Kwa hiyo yeye kuna kwa umri wake hana rekodi yoyote ya majeraha, inawezekana Yanga akawa anaiona future kwake, lakini yeye wajibu wake yeye kama mchezaji ni kuendelea kujifua zaidi, kuendelea kuiboresha zaidi game yake, isije ikafikia mahala akaonekana kama ni mchezaji wa backup tu peke yake.
Ndio. Ndio.
Na nafikiri mfano mzuri kwake Ni Mohamed Hussein ambaye anacheza pia kwenye position hiyo hiyo. Kuna kipindi naye alikuwa anakutana competition kama hii, ana mkataba ndani ya Simba, lakini mara unakuta akaletewa sijui Asante Kwasi, mara hivi watu wanategemea nani yule ambaye alikuwa Yanga saizi yupo South Africa, Singida baadaye walikuwa na Gadiel Michael ashaletwa, watu walikuwa nafikiri kwamba kila zinapofanyika zile sajili ndio muda ambao Mohamed Hussein atatoka kwenye first 11, lakini zile Mohamed alikuwa anazitumia kama changamoto kwake, anajiboresha zaidi na anaendelea kuwa imara.
Michael Baga, yes. Bado anaendelea kubaki. Yes.
Kwa hiyo hata kwa Kibabage pia zipo taarifa kwamba huenda Lomalisa akaondoka na akaletwa mlinzi mwingine. Hutegemei kwamba aletwe mlinzi ambaye ni chini ya Lomalisa, ataletwa wa juu zaidi ya Lomalisa. Kwa hiyo kwake yeye itakuwa ni jukumu lake ni kupambana na huyo wa juu zaidi ili aendelee kuishika hiyo nafasi.
Ndio, kwenye misimu mitatu kama ataendelea kusalia Yanga, na taarifa hapo kwenye Lomalisa kuondoka, inasemekana mlisi wake anatoka DR Congo pia, Mkongo mwenzie na Joyce Lomalisa Mutambala, anaitwa Boka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia kwa mara tofauti tofauti walionekana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo. Unaona kweli bwana mdogo hata kama akifurukuta nafasi yake ndani ya Yanga itaonekana?
Unajua inategemea, saa nyingine kuna uwezo ambao mtu kapewa na Mwenyezi Mungu.
Very sure.
Yaani kuna changamoto tu unaletewa, lakini yani kiprofessional hutaki kukubali. Yani hutaki kufikia katika hali fulani ukasema bana mimi ni namba 2.
Yeah.
Yani unatakiwa kupambana mpaka tone la mwisho ili ikuweke active kwamba chochote kikitokea, injury sijui suspension, unachukua nafasi unakimbiza.
Ndio.
Yani ukishasema tu kwamba ile bwana mimi nafasi siiwezi tena, huyu simuwezi, ukishakubali hiyo manake hata wewe mwenyewe unajiweka kwamba haupo active, kwamba mimi siwezi kucheza. Manake hata ikitokea siku kimetokea suspension ama red card ama mwalimu kafanya mabadiliko tu rotation hapa na pale, wewe ukipatiwa unakuwa haupo tayari. Kwa hiyo wewe kama mchezaji jukumu lako wewe ni kufight siku zote, lakini saa nyingine kuna changamoto unaletea afu wewe mwenyewe unaona kabisa haya maji marefu. Yani kitu ambacho kama kimemtokea Kibwana kwa yao.
Ndio.
Yani ukiangalia pale unaona kabisa kuna mbingu na ardhi. Hata ukimwambia Kibwana afight vipi kufika yale maji ya yao ni ngumu. Kwa hiyo yeye Kibabage jukumu lake ni kufight. Kama ataletewa mtu ambaye amemzidi sana uwezo, huwezi kulaumu. Unajua huwezi kumlaumu mtu kuzidiwa talent na mtu fulani. Talent anagawa Mwenyezi Mungu, lakini tunaweza kulaumu kuzidiwa jitihada. Yaani mtu akishakuzidi jitihada na talent, maana yake nafasi imekufa kabisa kwako yani.
Sawa, kwa kumalizia, miongoni mwa mabeki watatu bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye msimu wa mwaka 2023 2024 upande wa kushoto, mabeki bora watatu wa upande wa kushoto 2023 2024, kijana huyu ni miongoni mwao kwa upande wako?
Manake wa kwanza mi bado naamini Mohamed Hussein, then Pascal Msindo, mimi Lomalisa, yes.
Mtambala.
Naamini Lomalisa ka perform vizuri sana. Naamini kitu ambacho kimemnini baadhi ya mechi majeraha ya hapa na pale, lakini bado ukiachana na majeraha na umri wake mkubwa, Lomalisa yupo ahead ya Nickson Kibabage. Sema kitakachomfanya Lomalisa aondoke na Kibabage abaki, kwanza Lomalisa umri umeenda na injuries zimeanza kumsumbua, then ni raia wa kigeni.
Okay.
Lakini kama ukiacha sijui uwezo, umri na injury, bado Lomalisa yupo juu ya Kibabage.
Ndio, hao ndio mabeki watatu bora kwake Nasri Khalfani. Lakini vipi swala hili la dili linalomhusu Kibabage kusalia ndani ya klabu ya Yanga? Kwake amesema ni kitu sahihi sana. Umri wake unaruhusu pia kuendelea kuvaa jezi ya wananchi kwa misimu mitatu mfululizo huko mbele inayofuata. Tusubiri kuona je, atawaonyesha wananchi na atawapa thamani ya kile ambacho wamemthaminisha, na je atakuwa tena sehemu ya Yanga ikifanya vizuri kwenye mashindano kadha wa kadha. Tusubiri kuona, muda utakuja na majibu. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwaheri.